Karibuni katika Mkiki Mkiki, kipindi maalum cha mdahalo wa kisiasa unaowajia kila Jumapili. Mimi naitwa Maria Sarungi Tsehai na tunawakaribisha hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa Julius Nyerere, yani JNICC. Na leo hii tunazungumzia mada muhimu ambayo inagusa maisha yetu sisi wa Tanzania, na mada hii ni kuhusu rushwa na maadili. Na kama ilivyokuwa adha, tumewaalika vyama vitano ambao wamekuja na wako hapa ili kutusaidia kujibu maswali mbalimbali ambayo tumeyapokea kutoka ninyi wananchi kwa kupitia mitandao ya kijamii, kwa kupitia SMS na pia kwa kupitia hapa ukumbini ambapo tupo na wananchi mbalimbali. Bila kupoteza muda, naomba niwatambulishe wawakilishi wa vyama ambao tuko nao leo hii. Tupo pamoja na Bwana Gibson Kachingwe ambaye ni katibu wa uadilifu kutoka ACT Wazalendo. Pia tupo hapa na Jacob Joel Samuel ambaye ni mkurugenzi wa sera kutoka chama cha ADC. Tuko pia pamoja na Bwana Mwigulu Nchemba, yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu Chama cha Mapinduzi CCM. Pia tupo na Eugene Kabendera ambaye ni afisa habari wa kitaifa wa chama cha Chauma. Na pia tupo na Dr. Vincent Mashinji ambaye ni mshauri wa ilani na sera kutoka Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa. Tunawakaribisha sana na naomba tuwape pongezi kidogo kwa ajili ya kukubali kuja. Mdahalo huu kama ilivyokuwa adha umewezeshwa na shirika lisilo la kiserikali la Twaweza. Na kama tunavyofahamu, Twaweza hufanya kazi kubwa sana kukusanya data na kutoa data hizi kwa ajili ya matumizi ya jamii. Hebu tupate kusikia wananchi wanasemaje kuhusu rushwa na maadili.
Karibuni kwenye Mkiki Mkiki 2015. Naamini wote tungependa kusikia, lakini si vizuri kuangalia mbele bila kutathmini umetoka wapi na uko wapi kwa sasa. Hivyo tunauliza, Tanzania iko wapi? Wananchi wakiulizwa kuhusu rushwa, hasa kuulizwa kama hali ya rushwa nchini inaelekea kuzuri au kubaya, zaidi ya robo tatu wanasema rushwa imeongezeka tangu miaka 10 iliyopita. Wachache sana, chini ya mtu mmoja kati ya kila watu 10, ambayo ni sawa na asilimia 7.4, wanadai kuwa rushwa imepungua. Wananchi wakiulizwa kwamba rushwa imeenea zaidi katika sekta zipi, wanajibu kwamba rushwa ipo katika sekta nyingi, lakini karibia wote wanasisitiza kwamba hali ya rushwa iko mbaya zaidi katika jeshi la polisi na sekta ya siasa na uchaguzi. Katika jeshi la polisi ni sawa na asilimia 89.1, ambapo katika sekta ya siasa na uchaguzi rushwa ipo kwa asilimia 85.2. Wakiulizwa kama rushwa inaweza kupunguzwa nchini Tanzania, kiasi fulani wananchi wanaonyesha kukata tamaa. Zaidi ya nusu ya Watanzania, ambayo ni sawa na asilimia 51.3, wakiulizwa wanasema kuwa rushwa haiwezi kupungua kabisa. Tukiuliza wananchi kuhusu rushwa katika siasa, kwa asilimia 95 wanasema kuwa mgombea kutoa pesa wakati wa uchaguzi ni aina ya rushwa. Asilimia 84 pia wanaona kwa mgombea kutoa zawadi wakati wa uchaguzi pia ni aina ya rushwa. Hali kadhalika kwa mbunge kupewa rushwa katika kupitisha bajeti ya wizara. Madhara ya rushwa kwa nchi hii yanaweza kuwa makubwa sana. Tukichukulia kashfa ya escrow kwa mfano, gazeti la Mwananchi lilipiga mahesabu kwamba pesa za umma zilizopotea katika sakata la escrow zingeweza kujenga maabara 3,000 za shule au viwanja 5 vya taifa. Pia zingeweza kununua madawati milioni 2.5 au kujengwa vyuo viwili vya kisasa. Pia fedha hizo zingeweza kununua ndege 5 au matrekta zaidi ya 20,000. Fedha hizo pia zingeweza kuchimba visima vya maji karibia 50,000 au kununua magari ya wagonjwa karibu 4,000.
Njia moja kubwa ya kuzuia au kuibua rushwa ni ukaguzi wa mahesabu ya serikali. Katika ripoti ya mkaguzi mkuu ya mwaka 2013 na 14 iligundulika kuwa shilingi bilioni 22 zilipotea mwaka ule kwa misamaha ya kodi na karibia bilioni 2 zililipwa kwa watumishi hewa na zaidi ya shilingi bilioni 800 ya ushuru hazikulipwa kutokana na mizigo ya transit iliyobaki nchini, na zaidi ya shilingi trilioni 2 ya bajeti ya maendeleo hazikufikia wizara na halmashauri husika. Pia kati ya mapendekezo 2228 ya mwaka uliopita ni mapendekezo 846 tu yaliyotekelezwa vizuri. Matatizo haya yameleta vizuizi vikubwa kwa wananchi. Wakiulizwa kama masuala haya yanagusa maisha yao ya kila siku, zaidi ya nusu ambayo ni sawa na asilimia 55 wanasema yanagusa sana. Na wakiulizwa ni hatua gani zinazofaa kuchukuliwa dhidi ya waliokutwa na hatia ya vitendo haramu, asilimia 32 wanasema adhabu inayofaa ni kufukuzwa kazi na kunyimwa mafao au kuamuliwa kurudisha fedha zilizopotea.